Lazima utofautishe baina ya zaka na sadaka. Unapompa mtu zaka, lazima umwambie hii bwana ni zaka ya mali, ili kama yule mtu hastahiki akwambie mimi sistahiki zaka, mimi sipokei zaka, ili awe amejisafisha. Lakini ukakunja tu bahasha yako kisha ukampelekea yule mtu, yule mtu hajui hii ni zaka au ni sadaka ulimpelekea. Na ndio maana wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaweka kikundi maalum, watu maalumu ambao ndio kazi yao wao, wamewekwa, wamechaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yao ni kukusanya zaka, akiwemo bwana mmoja anaitwa Ibn Lutbiya. Kazi yake maalumu Mtume aliwachagua, nyie kazi yenu kukusanya zaka. Tena hao watu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaachia hivi hivi tu, wakaekewa wale wakusanyaji zaka masharti maalumu wasifike nayo. Huyu bwana mmoja sahaba huyu aliyochaguliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusanya zaka, alikwenda mara moja akakusanya, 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 kisha akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha lakum wa hadha uhdiya li, hii ni yenu na hii mimi nimepewa zawadi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mkali, akamwambia waonaje wewe ungekaa? Akasimama kwenye mimbar akasema, tunamwamrisha mmoja wenu aende akakusanye mambo ya Kiislamu zaka, kisha anatujia anatuambia hii ni yenu na hii nimepewa zawadi. Je, angelikaa kwenye nyumba ya baba yake na mama yake, angeangalia kama je angeletewa hizo zawadi au asingeletewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwamba unapokuwa katika sehemu kama zile usijitie shubha katika kuchukua zawadi